Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina tafakari fupi sana ya sekunde au dakika chache ambazo natamani ni kushirikishe. Watu wanasema nini juu yako? Usiwe mjinga na kile watu wanachokisema juu yako. Katika Mathayo sura ya 16 kuanzia ile fungu la 13 mpaka 16 kuna mjadala mrefu ambao Yesu anauanzisha katika ile sura ya 13, Mathayo 16 fungu la 13, Yesu akiwauliza wanafunzi wake maswali kama watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Ni kana kwamba Yesu anataka kusikia opinions, mawazo ya wanafunzi wake wanavyopokea maneno yanayotoka kwa watu wengine dhidi ya Yesu. Wanamfahamu kwamba huyu Yesu yeye ni nani katika maisha yao. Sasa jambo la kwanza, ninaomba uchukue mtazamo huu rafiki. Wewe unayenisikiliza au kunitazama, kuna vile watu wanavyokuona. Hutakwepa chini ya jua kubadilisha mtazamo wa watu vile wanavyokuona. Yesu mwenyewe akitambua hili, anataka kusikia watu wanasema nini dhidi yake. Jamii ya watu walio wengi wakisikia wamesemwa vibaya au tofauti na wanavyojiwazia wao, wanakasirika na wanatengeneza mgogoro. Kuna wanaume wametengeneza migogoro mikubwa na jamii, aidha ni wanandoa wenzao, mke au familia au kule kazini. Lakini kuna wanawake wamegombana na kufarakana kwa sababu ya maneno. Eti alisikia akisemwa, akatengeneza ugomvi na magombano na malumbano makubwa sana. Lakini Yesu anatuachia fundisho zito hapa kwamba Yesu anataka kujua watu wanasema nini, haijalishi ni very positive au ni negative, lakini kuwa na feedback ya vile watu wanavyokutazama na kukuona kutakujenga katika maisha yako na kukufanya upige hatua katika maisha yako ya kila siku. Wakati mwingine kutokujua watu wanasema nini juu yako, huwezi kujikagua na kujichunguza ukajua ni wapi unakopatia na wapi unakokosea. Jamii ya wanadamu wa kizazi cha leo hawataki kukosolewa, hawataki kujua watu wanawasema nini, na wakijua badala ya kutake things positive na kuona ni sehemu ya mabadiliko, wanatengeneza ugomvi na mafarakano. Sasa sikiliza majibu ambayo Yesu au Mungu anahitaji uyafahamu leo katika maisha yako mpendwa. Ikiwa wewe umegombana na watu kwa ajili ya maneno, sikiliza mambo haya. Kuna vile jinsi unavyojifahamu wewe peke yako, unajifahamu. Kuna katika ulimwengu wako unajitengenezea mazingira vile unavyojifahamu wewe. Lakini pia kuna vile watu wanavyokufahamu kwa vile wanavyokuona ukisema, ukitenda, ukiishi, wanakufahamu katika namna ambayo wanakufahamu wao, na huwezi kuingia kwenye vichwa vyao ukawabadilisha mawazo alionayo juu yako, kwa sababu hivyo anavyokufahamu ndivyo alivyokuona. Lakini sasa kuna vile jinsi ulivyo hasa. Wakati mwingine inawezekana hata wewe mwenyewe hugundui kwamba uko hivyo, na inawezekana hata hao wanaokufahamu wakakufahamu kwa usahihi au wakakufahamu kwa namna hasi, kwamba wakakufahamu kwamba uko hivyo, kumbe hauko hivyo. Kwa hiyo vile jinsi ulivyo, anayeweza kukufahamu ni Mungu peke yake. Sikiliza mambo haya machache. Unajua, swali hili kwamba watu wanasema kwamba mimi ni nani ni swali makini sana ambalo kila mwanadamu anaweza kujiuliza na akajioji ili kupata muktadha mkubwa wa maisha. Unajua, wengine walisema Yesu kwamba ni Yohana Mbatizaji, wengine walisema ni Eliya, na wengine walisema ni Yeremia au mmoja wa manabii. Wote hawakuwa sahihi, lakini ndio mtazamo waliokuwa nao. Sasa Yesu anaingia kuwabadilisha namna gani? Ni mpaka wakae naye kwa muda. Kuna watu wamekukosea katika kukusema. Kuna mtu alikuona we ni muhuni, we ni msengenyaji, we ni mchawi, we ni mbea, we ni mtu wa hivi. Yaani maneno yamekuwa mengi kwako. Lakini inawezekana kwamba wamekukosea hata pale kazini kwako, inawezekana wamekufahamu kwa namna ambayo wamekukosea, hawajakupatia. Sasa je, uwachukulie hatua? Kwa Kwa sababu ndivyo alivyokuona, uwakasirikie, ugombane nao, ulumbane nao, uanze kujithibitisha mbele yao kwamba wewe unavyojifahamu ndivyo unavyotaka wakuone. Yesu hakuwa na muda wa kufanya hayo yote. Matokeo yake Yesu analigeuza swali. Anasema, na ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Unajua siku zote watu wanaokuletea umbea mara nyingi wanataka kukuletea tu upande mmoja wa story. Unajua fulani anasema, fulani anasema, fulani anasema, ndio maana watu wanasema. Siku zote unaposikiza maneno hayo, mgeukie, umuulize, wewe unasemaje? Umeleta hizi habari, mtazamo wako wewe ni upi? Yesu anawageukia ili kutaka kujua na wao mawazo yao yakoje. Waulize watu wanaokuletea habari. Wewe sawa, umepokea mambo hayo yanayonihusu mimi na umeyaleta hivyo kwamba watu wanayasema, wewe unasema nini? Kumbe usije ukawa unawasingizia watu wanasema, kumbe wewe pia mtazamo wako ndivyo uko hivyo. Wewe unasemaje? Yesu anageuza swali hilo kwao. Tuachane na watu wanavyosema, lakini ninyi, wewe una mtazamo gani? Una mtazamo sahihi? Na tunaona kwamba ukisoma lile fungu la 16, Petro anajibu anasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anamwambia jibu hili lililolijibu sio wewe, bali ni Baba yangu wa mbinguni kupitia Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu amekufunulia haya. Wapendwa, nataka nikwambie hivi, kama kuna mtu anaweza kukufahamu kwa undani ni Yesu. Muamini sana Yesu anachokisema. Anakufahamu mpaka ndani ya mifupa yako. Anafahamu. Kama kuna mwingine anaweza kukufahamu hivyo, ni lazima Yesu amemfunulia. Anaweza akawa ni mke wako unayeishi naye, kwa sababu mnaamka pamoja, mnalala pamoja. Wanaweza akawa ni watu wa nyumbani kwao ambao mnalala pamoja katika mazingira, mnafanya ibada, mnatawanyika kwenda kulala, lakini mnaamka pamoja, mnakutana kwa muda mrefu. Wale watu unaotumia muda mwingi kuwa nao pamoja, wanaweza wakakwambia jambo fulani ambalo wamefunuliwa kwa sababu wamekuwa na wewe kwa muda mrefu. Na watakapokuambia wasikilize sana sana, alafu pima mambo hayo yakusaidie kupiga hatua za maisha katika ukuaji wa mambo yako ya kila siku, kwa sababu wanakaa na wewe muda mwingi. Ndio maana wanaweza wakasema wanachoweza kukisema katika kukufahamu wewe. Petro kwa sababu amekaa na Yesu muda mrefu, Petro kwa sababu amekuwa na mazingira ya kumsikiliza Yesu akinena kwa mamlaka ya Mungu, Roho wa Mungu anamthibitishia huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na baada ya Yesu kuthibitishiwa hilo, anawaambia msiwaambie watu. Alikuwa na maana na makusudi makubwa sana, kwa sababu Yesu hakuhitaji sana kutafuta kibali kwa wanadamu, bali alihitaji kutambulika sana mbele za Mungu. Nikushauri rafiki unayenisikiliza, tafuta kusomeka vyema mbele za Mungu, utapata amani moyoni mwako. Hiyo ndiyo njia pekee inayoweza kukusaidia katika maisha haya. Liko somo kubwa la kujifunza. Kumjua Yesu ndiyo hatua kubwa ya msingi wa maisha ya mwanadamu anayoweza kuyaishi. Na kumjua Yesu sio tu kujua habari zake au kusikiliza au kuzisoma habari za Yesu ndio ukasema unamfahamu. Hapana, ni kumfahamu wewe binafsi kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, unaamini yale unayoyapitia anaweza kukuokoa? Umemtegemea kwa kiwango cha kwamba anaweza akakuokoa? Kama hujafikia kiwango hicho, bado hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni Mwokozi wa maisha ya mtu fulani, lakini kwako hapana. Kwa sababu ukimtegemea kiasi cha kumwamini kwamba anaweza kukutoa katika changamoto unazozipitia, hapo umeanza kumkaribia. Lakini pia unamwamini kuliko vyote katika ulimwengu huu, umempa nafasi kubwa kiasi gani? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mjue sana huyu Yesu na kujua kile anachotaka kukifanya katika maisha yako, itakuwa ni nafasi njema ya wokovu katika maisha yako. Rafiki mpendwa, maneno haya machache ya kutia moyo. Usiwakasirikie watu wanavyokusema. Mtazame Yesu anasema nini. Na wakikusema vibaya, vile ambavyo unafikiri wewe ni vibaya, usilumbane nao. Huna haja ya kugombana nao. Ndivyo alivyokuona. Ishi maisha ya kuwaonyesha upande wako mzuri wa pili, na wakiuelewa huo nao watausema vyema. Achana na watu wenye majungu, achana na watu wenye dharau na kejeli.
Lakini zaidi na zaidi, kumbuka tu wasafiri wa kwenda mbinguni, na Yesu anakutazamaje? Baba anafunua nini katika tabia yako? Mungu akubariki sana.